News.
Mashambulizi mapya yanayoaminika kutekelezwa na wezi wa mifugo katika kaunti ya Samburu yamewapokonya maisha watu wengine wawili kutoka kijiji cha Lemisigiyoi na Lolmolog, huku mtu mmoja akiachwa na majeraha ya risasi katika shambulizi sawa na hilo eneo la Swait Pass usiku wa kuamkia leo. Kulingana na Christopher Lekalepi, mmoja wa wakazi kutoka eneo lililokumbwa na utata huo, serikali inastahili kuchukua hatua za haraka kuyathibiti mashambulizi ya uhalifu yanayotukia kila uchao. James Konya, ambaye ni msimamizi mkuu wa huduma za wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Samburu, amesema mmoja aliyejeruhiwa katika mashambulizi hayo anaendelea kupata nafuu baada ya kupewa matibabu kutokana na jeraha la risasi aliyopigwa kifuani.
Kwamba tumepoteza tena watu wawili, mwingine wa jana usiku na mwingine wa kuamkia leo, hivi kwamba hatuwezi kuimagine kwamba serikali inaweza kutupa sisi deaf ear na macho ambaye haina kwa Wasamburu, as if that ni mbuzi tu ndio wanakufa kila siku.
Siku moja nilienda pale Baragoi kupeleka vitabu ya FCA. Kufika mahali inaitwa Mbukoi, tukapatwa na shida. Baada ya watu kutuchambulia wenye hatujui ni wakora, lakini baada ya hapo mi nilipatwa niko na alama hapa ya risasi, nilipelekwa hapo Marti Hospital na hii hapa mkono unaona, nilikuwa nimepata ajali na hakuna mtu yote aliweza kunifuatilia.
Wasamburu analia sana sana, na sisi pia ni watoto ya serikali, sisi ni watu yenu pia, sisi ni watu wa Kenya, tunalia tu nyinyi kila siku. Wasamburu anataka amani, Wasamburu hana fujo hata wale watu wote ambaye anawawa, labda alikuwa anachunga tu ng'ombe yao, hakuna fujo.
Hapa tuko na mgonjwa mmoja ambaye tuliweza ku receive hapo jana kutoka area ya Polo, mahali panaitwa Soitpus, ambaye aliweza kupata majeraha ya risasi ambapo alishambuliwa na majambazi waliokuwa wamejihami na bunduki. Akapata risasi kwa kifua upande wa kulia na risasi ikaweza kutokea kwa upande wa kushoto.
Tunatoa pole kwa msiba uliowafika, tukitumai swala hili litapewa sikio.